Bodi ya UTALII TANZANIA TTB imefanya mkutano na mabalozi wa Tanzania kutoka kwenye kanda ya Asia na Australasia leo jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Bodi ya UTALII TANZANIA, Jaji Thomas Mihayo, amewataka mabalozi hao kuongeza kasi ya kutangaza utalii wa nchi kupitia teknolojia na mitandao.
Nianze na kuwapongeza wote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuvutia watalii na kushirikiana na TTB kwenye kukuza, kuendeleza na kutangaza utalii wa Tanzania. Aidha, ninatambua mipango ya kuleta makundi makubwa ya watalii kutoka kwenye masoko yenu ambayo tayari ilikuwa kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji kabla ya safari za utalii kusitishwa kwa sababu ya janga la corona. Tunatambua kwamba dunia nzima ilikumbwa na taharuki na safari za ndege kusitishwa baada ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona au COVID-19 kuingia duniani. Lakini sisi tunaamini baada ya taharuki hii kuisha, lazima biashara ya utalii itaendelea, na jukumu letu la msingi ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kusikika duniani ili dunia ikifunguka sisi tuwe wa kwanza kupokea makundi makubwa ya watalii. Lakini natoa rai kwenu waheshimiwa mabalozi na wadau wote wa utalii wa Tanzania, tutumie kipindi hiki kujiimarisha kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuongeza kasi ya kutangaza utalii wa nchi kupitia teknolojia ya mitandao zaidi ya tulivyokuwa tunafanya huko nyuma.